Hujambo na karibu mtazamaji. Mtangazaji na muunda maudhui mashuhuri anayefahamika kama Presenter Athman ameasi ukapera katika akdi nikah ambayo imefanyika Masjid Kilifi mjini Mombasa. Hafla hiyo ikiwaleta viongozi, jamaa, marafiki na mashabiki mbalimbali. Shughuli nzima iliyoongozwa na Sheikh Ashbal Karama ambaye ni Sheikh maarufu mjini Mombasa katika mwambao wa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Wasia uliweza kutolewa kwa bwana harusi kutekeleza majukumu yake katika ndoa, kuanzia kwa kumlisha, kumvisha na kumtunza mke wake miongoni mwa mawaidha mengine.
Sayyid Abdurrahman bin Sayyid Uthman bin Sayyid Umar As-Sagaf الملقب ببريزنت أثمان.
نعم.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
نعم.
سيد عبد الرحمن بن سيد عثمان بن سيد عمر السقاف الملقب ببريزنت أثمان، زوجتك وأنكحتك عيشة محمد أحمد سرور برضاها وإذن وليها بالمهر المتفق عليه.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
وأنا زوجتك بارك الله لكما وجمع بينكما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم قنا شر وساوس الشيطان وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان. اللهم فك أسرانا وعافي مبتلانا واشف مرضانا وارحم موتانا واكفنا ما أهمنا من أمور ديننا ودنيانا وكن لنا حيث كنا واختم لنا بالحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. الحمد لله.
Akiongea na kituo cha Abrar TV, Tati ambaye ni muunda maudhui na mkurugenzi wa Kulu Washrabu ameelezea furaha yake kwa tukio hilo la kipekee na kwamba vijana wasiogope kuoa, kwani kuoa ni kukamilisha nusu ya dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si mwingine isipokuwa ni Tati, CEO wa Kulu Washrabu. Leo twafurahi sana kuwa na nikaa ya ndugu yetu Presenter Athman. Hii ni nasaha ambayo nataka kuwapatia vijana wote. Jamaa, ndugu yangu kijana, hii nasaha, usiogope kuoa. Hii kuoa ni kukamilisha nusu ya dini. Leo presenter ameoa Disemba, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, na waalika harusi yangu.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.